Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mpira wa miguu nchini Tanzania, tukashuhudia mshambuliaji kutoka nchi ya Serbia, mzungu, akisajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Katika utambulisho wake kwenye tamasha la Simba Day, mzungu huyu aliingia kwa namna ambayo imezua gumzo na kutengeneza kauli ambayo ikawa maarufu sana mtaani: hatujamaliza, hatujamaliza, mlete mzungu, mlete mzungu. Hayo yalikuwa maneno ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali wakati akimtambulisha mzungu huyo kwa mara ya kwanza mbele ya maelfu ya mashabiki wa Simba waliokuwa uwanja wa Mkapa. Sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga, mzungu huyu akaingia kipindi cha pili, wakati ambako Simba walikuwa wakihitaji ushindi baada ya kuwa nyuma kwa goli 2-1. Kiwango ambacho kilionyeshwa na huyu mzungu ikafanya maswali yawe mengi sana mtaani, wengi wakihoji, je, mzungu ni chaguo sahihi kwa Simba? Wengine wakasema Simba wamepigwa kwa usajili huu wa mzungu. Mechi dhidi ya Geita Gold, mzungu anapata nafasi tena ya kuingia, wakati ambao Simba wakiongoza, mzungu anaingia. Wengi walihitaji kuona makubwa kwake, hali ikawa tofauti. Maneno akazidi kuwa mengi mtaani kwamba mzungu amepigwa, kwamba mzungu si lolote si chochote. Ilimchukua takriban mechi mbili, na leo hii mechi dhidi ya Kagera Sugar mzungu ameingia na akafanya maajabu kweli kweli. Dakika 81 inapigwa pasi pembezoni mwa uwanja na Israel Mwenda. Kipa anadaka ule mpira yake na utemo, anakutana na mzungu. Mzungu anaupiga kibao, anapiga shuti, baadaye inaingia golini, na hapo ndipo mashabiki wanaanza kuimba lete mzungu, lete mzungu bila kujificha. Hawa hapa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiimba mlete mzungu.